Kwa majina naitwa Andrew Brown Mwaipopo, ni mkurugenzi wa shule ya Integrity. Integrity ilianza mwaka 2011. Tulianza na wanafunzi ambao tuliona kwamba walikuwa wanatembea tu mitaani na hawana hata kazi ya kufanya. Kwa hiyo tukawakusanya, tukaanza nao, maana tuliona kwamba kila mtoto ana haki ya kupata elimu. Nao walitoka kwenye familia za chini sana, wazazi wao walikuwa hawana uwezo. Tukaanza nao na ninapoongea sasa hivi au watoto baadhi yao wameshamaliza hata chuo kikuu. Kwa hiyo tuliendelea nao mpaka tulipofikia. Tulianzia kwenye mahali ambapo panaitwa Daraja Mbili. Baada ya hapo tukabahatika kupata sehemu ya kuongezea majengo na nafasi ili wanafunzi wawe na mahali pa kucheza ambapo panatosha. Kwa hiyo tukahamia huku Terat, mtaa wa Erangao. Huku sasa ndio tunaendeleza hayo hayo maono ya kutoa elimu kwa pesa nafuu kabisa kwa kila mtoto wa Kitanzania na kila mzazi ambaye anatamani sana mwanafunzi mtoto wake ajifunze kwenye shule kama za kwetu za English medium, lakini hana uwezo na wakati mwingine ana hofu kwamba labda ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi tunamshukuru Mungu, tumepata baadhi ya wanafunzi na tunazidi kuelimisha wazazi kwamba inawezekana, wanaweza wakasomesha watoto wao na watoto wao wanaweza wakafika mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo yoyote ambaye ana mwanafunzi au mtoto mdogo na anahangaika bado hajafanya maamuzi ampeleke wapi, karibu Integrity School. Kwa darasa la nne na darasa la saba, kwanza hatujawahi kuwa na wanafunzi ambao wanafeli, na wanafunzi ambao tumewachukua mara nyingi ambao tumeanza nao ni wale ambao wana kiwango cha chini sana. Shule nyingi zina tabia za kufanya mtoto arudie darasa asipofanya vizuri, lakini sisi tunahakikisha kwamba tunamsaidia huyo mtoto hadi anafikia kiwango kinachostahili. Na kwa mitihani ya darasa la nne tumefanya vizuri, na kwa mitihani ya darasa la saba tumefanya vizuri. Kwanza, maana ya jina Integrity ni maadili. Tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa katika maadili mema. Ndio lengo letu kubwa, ndio maana tukaita shule Integrity, kwa Kiswahili maadili. Na tunawafundisha pia kumcha Mungu, kwa sababu kumcha Mungu ndio chanzo cha elimu. Kwa upande huo namshukuru Mungu kwamba tunajitahidi, pamoja na kwamba tuna watoto tofauti ambao wanatoka kwenye mazingira tofauti na malezi tofauti, ila wakifika kwetu tunajitahidi kwamba tunawajenga katika maadili yanayotakiwa katika jamii. Kwa upande wa usafiri, wanafunzi wana usafiri wao, na namshukuru Mungu kwamba wanatoka sehemu mbalimbali hapa kuanzia hapa Irangau na karibia maeneo yote ambayo yako karibu na Irangau hadi Daraja Mbili, wengine Moshono na kadhalika. Kwa hiyo usafiri upo kwa mzazi yoyote ambaye anatamani kumleta mtoto wake hapa shuleni kwetu ili tuendeleze malengo na mipango tulionayo kuhusu kuelimisha hawa watoto. Baada ya miaka ijayo, tuna mpango wa kujiendeleza, kwanza kuhakikisha kwamba tuna shule ya sekondari, na baada ya hapo tuna mipango pia ya kuhakikisha kwamba tunaanza chuo, hasa chuo cha ufundi, maana kuna wanafunzi wengi ambao hawabahatiki kujiendeleza na elimu, lakini badala ya mzazi kuanza kuhangaika kuwaza atampeleka wapi mtoto wake, tuna mpango wa kuanzisha chuo cha ufundi ili hao wanafunzi ambao hawajabahatika kujiendeleza na elimu wapate ujuzi ambao unaweza ukasaidia jamii kwa ujumla. Kwa wazazi ambao wanapenda kuleta watoto wao kwetu kusoma katika shule yetu ya Integrity, tuna baby class alafu nursery na pre-unit kule Daraja Mbili, Daraja Mbili karibuni. Baby class, nursery na pre-unit pia ipo huku Terat, Irangao, mtaa wa Irangao kunaitwa Njiro Ndogo, na tuna darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita na la saba. Kwa hiyo nawakaribisha wazazi wote ambao wana wanafunzi ambao wanastahili kuwa kwenye hao madarasa. Kwa hiyo karibuni, na licha ya elimu tunayotoa, tunahakikisha kwamba wanafunzi pia wanajifunza masuala ya bustani. Kwa hiyo kuna kilimo na pia kuna masomo mengine ambayo tunatoa hapa kwetu ya ufugaji, ya kuhakikisha kwamba mtoto angalau anapata hizo skills. Mtoto anapojifunza kilimo anaweza akalima, hata kama hana nafasi, tunawafundisha namna ya kulima kwenye mabobo. Wanaweza wakatumia vile yale mabobo ya maji yaliyotumika, wakaweka mbegu zao hapo, wakapata angalau chakula. Na upande wa mifugo ndio hivyo. Kwa hiyo tuna mipango ya kuhakikisha kwamba mtoto anapotoka hapa kwetu, mtoto yuko tayari kukabiliana na hali yoyote ile atakayokutana nayo. Namba zetu za simu ni 0754 374 094. Namba nyingine ni 0783 374 094. Kwa email ni integrityschooltz@gmail.com.